Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kabarat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, hayyakumullah wa tibtum wa taba mamshakum wa buwitum minal jannati manzila. Wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hayyan wa baqiya lianna kullu mulkin za'il wa kullu malikin sayakunu sahiba lahadi yawman man 'asha alfan aw alfayn sanatan fala budda yawman yasiru ila al-qabr. Al-mautu amrun yahduthu lil-jami' al-amru yahduthu lil-jami' al-awliya wal-anbiya yastakbiluna al-maut al-mustabshirin. Wazee wangu, sada ulama mlokuwa hapa, mashekhe wetu, tuna furaha kubwa Mwenyezi Mungu kutufikisha katika nchi kama hii ambayo hatukutaraji katika siku za karibu kuwa tunaweza kufika, lakini neema yake Mwenyezi Mungu ametujalia tukakutana na vipenzi vyetu na mkiwa na shauku. Takriban kila tukitembelea huku maeneo ya huku lazima msikiti wetu huu uwe katika barnamij. Na kwa nini uwe katika barnamij? Kwa sababu watu wa msikiti huu itikadi yake ni watu wazuri, wana roho nzuri, wana mapenzi, na tumethibiti hayo. Imemalizika sala katika kipindi kigumu kama hiki na dhiki kama hii, lakini bado mmekaa. Namuomba Allah, asalullah alazima kama jama'ana fi hadha almakan an yajma'ana fi jannati firdausi riyadhiha, kama alivyotukusanya Allah hapa atukusanye peponi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya hayo yote, ndugu zangu, mmoja katika watu wema si mwingine ni al-Imam Ali ibn Abi Talib aliwahi kusema, idha mata al-insan, anapokufa mwanadamu, yabki alayhi mawdha'an, kuna sehemu mbili zinamlilia. Tunamuomba Allah na sisi tuliliwe insha Allah. Mawdhi'un fi samai wa mawdhi'un fil ardh, sehemu inomlilia ni sehemu ya ardhini. Mawdhi'un fi samaa, kuna sehemu ya mbinguni inamlilia huyo bwana. Wa mawdhi'un fil ardhi, na kuna sehemu nyingine inamlilia katika ardhi. Anasema mawdhi'un fil ardh, sehemu mwanadamu inamlilia ilokuwa ardhini. Mawdhi'u sukunihi fi salah. Hapa sasa hivi tumetoka kusali sala gani? Ya dhuhur. Tumsalieni Mtume Muhammad, na katika kumsalia Mtume tuorodheshe nia zetu, Allah ikubali sala hii. Maana unaweza ukasali isikubaliwe sala yako. Tulafu kama yulafa thawb, ikakunjwa kama vile nguo inavyokunjwa, kisha mtu akapigwa nayo kwenye uso. Mawdhi'u sujudihi, mawdhi'u sukunihi fi salah, sehemu ambayo anasujudu anasema subhana rabbiyal a'la bihamdi. Siku ile mwanadamu anayoondoka duniani inamlilia sehemu ile. Tunamuomba Allah na sisi atujalie angalau tuliliwe na sehemu hizi. Wa mawdhi'un fi samaa, na sehemu nyingine inayomlilia mwanadamu sehemu ya mbinguni. Mawdhi' turfa'u fihi ruh, sehemu ambayo roho ya mwanadamu ndio inapelekwa pale. Lakini roho inayomlilia ni sehemu zile sehemu njema, kwa sababu roho za watu waovu la tufattahu abwabu samaa, hazifunguliwi hata milango ya mbingu. La ilaha illa Allah. Wala yadkhuluna aljanna, na wala hawaingii peponi, hatta yalijal jamal fi sammi alkhiyat, labda ngamia aingie katika tundu la sindano. Ngamia ataweza wapi kuingia tundu la sindano? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni Qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Aid, nairudia tena hii aya, lakini nataka mnisikilize kwa umakinifu. Nairudia tena. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Qur'ani, sura hii nilikuwa nimeisoma ni sura katika miongoni mwa aya katika Suratul Baqara. Mola anatuambia, na hii ndio itakuwa maudhui yetu sasa katika muda huu. Mpaka sasa toka nianze maudhui haya darsa hii nimeshatumia dakika 6, na sitaki kuongeza zaidi hapo isipokuwa dakika 20 tu ili tufunge hii darsa yetu. Wa idha sa'alaka ibadi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanapokuuliza waja wangu, anni, kuhusu mimi. Yani katika aya nyingine inapokuja wayasalunaka anil mahid, wanapokuuliza upatikanaji wa hedhi inasemaje? Faqul, basi sema. Wayasalunaka anil shahril haram, kuhusu miezi mitukufu, faqul. Lakini hapa Allah hajasema basi sema, hapana, alimwambia fa inni qarib, kuwa mimi niko karibu. Yani Allah ile kusema qul pia kaiona iko mbali, patakuwa pana wasita. Manake wewe uliokuwa hapa katika mji huu ukiinuka usiku ukimwomba Mwenyezi Mungu haja zako kweli, basi Mola anakujibia haja zako katika njia hiyo. Hakuna baina yako wewe na mtu ambaye atakayezuia dua yako isijibiwe. Tumsaleni Mtume Muhammad. Na hakuna wakati bora wa kuomba na ukaitikiwa kama mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kuna bonus, kuna mambo matatu. Kwanza kuna dua ambayo mtu akiomba dua hiyo inajibiwa moja kwa moja, hairudi. La kwanza. Pili, kuna faida nyingine, kuna kila siku watu wanaachwa huru na moto wa Jahannam. Kisha kuna kila siku katika Ramadhani imewekwa bonus, mtu anasamehewa madhambi yake. Hebu angalieni mambo matatu yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Sallu ala habibi Muhammad, tumsalini Mtume Muhammad,
Allahumma salli wa sallim ala.
kipenzi chetu, nuru yetu, roho yetu, maisha yetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna wakati wa kuomba mzuri kama mwezi huu wa Ramadhani, tena na hizi 10 za mwisho ni bora sana. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia kila dua ya mwenye kuomba, lakini sharti falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Nabii Allah Musa alipita, kuna nyumba moja akaiona. Ile nyumba kuna mwanamama ametoka nje akamwambia, ya Nabii Allah, unapokwenda katika Turi Saina, mimi mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimeolewa miaka 40 lakini sijapata mtoto mpaka leo. Kaolewa miaka mingapi? Miaka mingapi? 40, hajapata mtoto mpaka leo. Mwambie ya Rab, na mimi nahitajia mtoto, aniruzuku nipate kizazi. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam akatoka alivyokuwa ameenda kusali katika Turi Saina, aomba dua zake, anamsikitikia, yuko na tawajuhu ya kweli kweli kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala. Wakati ule pale pale akamwambia, ya Rabbi, mimi niko na ombi, kuna mama fulani qala li, kanambia mimi nije kukwambia wewe Mola wangu umruzuku mtoto, anahitajia mtoto miaka 40 sasa, mume hajapata furaha kabisa. Mawifi wanamtukana, wanamwambia wewe kazi yako kujaza choo tu ndani ya nyumba wewe.
Wewe kazi yetu kaka yetu kukunenepesha, kuna kitu gani wewe umeleta? Nyumba haina mahaba, haina hata watoto, jumba lote ili unaishi peke yako. Anasema huyu mama kachoka haya maneno ya mawifi yake, amesikia dhiki tena, akaona mtihani mama kama huyu. Sasa akaniagiza mimi, kwa sababu mimi ni mtume wake, kanambia nilete maombi kwako kuwa anahitajia apate kizazi. Tumsalieni Mtume Muhammad, sallu ala habibi Muhammad. Allah kajibu kumjibu Nabii Allah Musa, katabna, tumeshakadiria, tumeshaandika, munzul azal, toka kitambo, miaka hiyo zamani, kuwa huyu mama hatopata mtoto. Niambie jawabu kama hilo, anapata mke wako au nalipata wewe, utajisikiaje? Lakini Nabii Allah Musa indama rajaa ila qaumihi, aliporudi kwa watu wake na kapewa jawabu lilokuwa shafia. Mama yule anasubiri kwa moyo uliokuwa mkunjufu, atapata nini kutoka kwa Nabii Allah Musa? Hii ni direct mtu kupeleka majibu, bila shaka Allah atamhurumia. Akamuuliza, ya Nabii Allah, madha qala Allahu laka? Ya Nabii Allah, ewe mtume wa Allah, madha, nini, qala Allahu laka, Allah amekwambia wewe kuhusu habari nilokuambia. Akamwambia, kataba Allah, Allah amehukumu kuwa wewe katika uhai wako hutopata mimba na wala hutopata mtoto. Tuseme la ilaha illa Allah. Na mtu ukikosa kwa Allah unaenda kutafuta kwa nani tena? Kwa mganga. Ukikosa kwa Allah ukienda kwa mganga na kufungulia, kwa sababu mganga anajua yalofichikana, ndivyo sivyo? Atakwambia bwana, hapa kuna mkono wa mtu, hapa kuna mtu kazuia, kakamata kile kizazi chako ulipozaliwa usizae, sasa tufanye kadha wa kadha. Na kweli ukaenda kwa mganga anakupatia mtoto, lakini ule mtoto ni kweli mtoto? Hapa inaonyesha sisi tunatakiwa turidhike na yale Allah aliyoyahukumu juu yetu. Allah kishakuwa amekadiria, tena usiende ukazunguka ukamtafuta mtaalamu. Sijui tumefahamiana? Maana yake wewe unamkufuru Mungu. Huyu mama sikiliza, hajatoka kwenda kumtafuta mtaalamu. Hakuna mtaalamu zaidi ya nani? Zaidi ya Allah. Yeye ndo sawwarakum fa ahsana suwarakum, alokuumbeni kisha akakuumbeni maumbile mazuri. Akaambiwa Allah ameandika katika rehema yake na utukufu wake kuwa wewe hutopata mtoto. Yule mama hajapiga kelele, akasema ma qadara aljalilu fahuwa jamilu, lolote alolikadiria Allah kwangu mimi. Na hapa tumesema tunazungumzia mambo ya dua, kumwomba Mola. Lile alolikusudia kwangu mimi ni bora kwangu mimi, siwezi kumpinga. Nabii Allah Musa akaondoka na watu katika mji wakapata taarifa kuwa huyu mama kaambiwa na Nabii Allah Musa kuwa hatopata nini? Mtoto, hatopata kizazi. Ikapita miezi 6. Siku moja yule mama alikuwa fi qahri baitihi, ndani ya nyumba yake anasafisha. Fasamia rajulun yaqra'u albab, akasikia mtu anabisha hodi, hodi, wenye nyumba hii jamani, amkeni. Ala, akauliza man bilbab, nani uko mlangoni? Huyu mama indama kharajat, wakati ametoka, faraa shaban, akamwona kijana waqifan, amesimama amama babihi, mbele ya mlango wake. Ala, akaambia madha turid, nini unataka we kijana? Kijana akamjibu hivi, nimezunguka, jua limekuwa kali, mimi nahitajia mama unisaidie maji, ndio madhumuni ya kuja kwenye nyumba hii mimi. Akamwambia maji tu? Akamwambia naam. Akamwambia la basa fihi, hakuna tabu. Mama adat ila baitiha, akarudi mpaka nyumbani kwake ndani. Akhadha wa kharajat maa al-asir, akaingia ndani akatoka pamoja na juisi. Kaombwa maji lakini akatoka na juisi. Tuseme la ilaha illa Allah. Mtume anasema jaddidu imanakum bila ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah, fanyeni upya imani yenu kwa kusema la ilaha illa Allah. Wahidullah, la ilaha illa Allah.
Man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Tusemeni la ilaha illa Allah. Itakuja wakati wa vifo vyetu la ilaha illa Allah. Itakuja wakati wa kushushiwa makaburini la ilaha illa Allah. Itakuja wakati wa kufufuliwa la ilaha illa Allah. Itakuja wakati wa kusimamishwa katika hisabu la ilaha illa Allah. Itakukalia hoja la ilaha illa Allah, na pia itasimama katika mlango wa pepo la ilaha illa Allah. Hata katika Lauhil Mahfudh imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah ni neno kubwa sana. Mama akampa juisi alivyokunywa yule kijana, kisha mama akarudi tena fi qahri baitiha, ndani ya nyumba yake, akamwambia sasa hii juisi ilikuwa ni yangu, nakupa yale uliyoyaomba. Akampa na maji. Sasa maji ni yako, lakini juisi ni ya Mungu. Maji ni yako ulotaka, lakini juisi ni ya nani? Ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala, kijana alivyokunywa na yale maji akainua mikono yake akasema, ya Allah bifadlika wa rahmatika wa ihsanika, kwa fadhila yako na ubora wako na utukufu wako na ihsani yako, na kuomba fi hadhihi saa la'allaha saati alijaba, asa naomba pengine ni wakati wa kujibiwa dua. Huyu mama mpe anachokihitajia na yeye, kama vile mimi alivyonipa ninachokihitajia na ziada. Sallu ala habibi Muhammad, sallu ala nabiyikum. Yule mama alikuwa anahitajia nini? Anahitajia mtoto. Lakini marratul ayyam marra sahab, masiku yakenda takriban mwaka, yule mama anaonekana baada ya kukutana na mumewe, fahamalat, akabeba ujauzito. Na Nabii Allah Musa kishasema Mungu mwenyewe kisha hukumu huyu mama atobeba mimba. Banu Israil, hapa nataka kuonyesha umuhimu wa dua jamani. Sijaingia bado katika maudhui, dakika 17. Hapa nataka kufungua tu barabara tu. Sisi katika mwezi huu tumeomba. Umeomba wewe mwezi huu? Na tushasema kuna fursa saatul ijaba, kila siku kuna wakati dua zinajibiwa. Umeomba au umeomba binadamu tu wewe? Sasa mama alipobeba ujauzito akajifungua, maneno yakaenea, qila wakala. Basi wakasema Banu Israili, huyu Musa ni nabiyun kadhibun, ni mtume mrongo. Ala, huyu alisema Allah yeye ndo ameandika kuwa huyu mama ato nini, hatupata mtoto. Ahsantum. Leo mama kabeba ujauzito na mtoto wenyewe kaonekana, si kama hatujamuona. Huyu ana utume gani huyu? Huyu baada ya mtume, huyu ni mtumwa. Yale maneno yakamuuma sana Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Akatoka akenda katika Turi Saina. Alipofika akalia sana, akamwambia ya ilahi wa ya sayyidi ya Allah, fadhahtani ya Allah. Akaambia Mola wangu umenifedhehi mimi, wewe ndo kila kitu changu. Mimi nilikuja kukueleza suhulu la huyu mama suala kuwa vipi, ukanambia umehukumu kuwa yeye hatupata nini mtoto. Leo mama kabeba mimba miezi 9 imetimia, mpaka mtoto katolewa, mpaka sasa mtoto amesonda, ameachishwa kunyonya. Ya Rabbi, vipi mambo haya? Allah kamwambia, nitakujibu swali lako, lakini ninahitajia kitu ya Musa. Akamwambia, ya Rabb, kitu gani unahitajia Mola wangu? Akamwambia, naomba uniletee nyama ya binadamu. Nyama ya nani? Hapa sisi tutapata wapi nyama ya binadamu? Tulikuwa msikitini hapa, wapi tutapata? Sheikh Juma, wapi tunahitajia nyama ya binadamu? Nyama ya ng'ombe tunajua tunaipata wapi? Nyama ya binadamu tutapata wapi hapa? Naam, mtaani au mtihani? Limeshtuka walipoambia mtaani, kasema lifunge safari kesho usiku huu hapa laliki hapa mtaani, kumbe kasema mtihani.
Sasa mimi nataka nikuulizeni swali moja tu nyonyote hapa mlokuwa mnaosema mtihani akikwemo Sheikh Juma. Mnasema nyama ya binadamu ni mtihani, kwani nyie na nyinyi ni nani? Sasa mtihani wake kwa sallu ala habibi Muhammad. Hii usije ukasema hadithi ya muhogo, iko kwenye vitabu. Ukitaka nitakupa kitabu. Kitabu gani nikwambie? Habari za Banu Israili baina yao wao na Nabii Allah Musa. Shida yetu sisi hataki kusoma. Nasikia hataki kusoma. Kwa hiyo mtu alikuwa hataki kusoma atasema hii haiko huko wewe, lakini hii iko. Akazunguka Nabii Allah Musa kaibun hazin, ana stress, karb kibao zimekaa kichwani chake. Anasema nitapata wapi mimi nyama ya binadamu? Kajisahau kuwa yeye ni nani? Nyama. Kuzunguka akakutana na kijana bwana, akamwambia ewe mtume Allah, lima araka hazin, mbona nakuona una huzni, huna raha, uko loneliness, umejitenga. Akaambia na mtihani mkubwa. Mtihani gani? Akaambia Allah anahitajia nyama binadamu, sijui nitaitoa wapi mimi. Akaambia hilo tu. Akachukua kisu akakunja kikoi chake akamega kidogo ngozi ya paja upande mmoja, ngozi katoa akaika pembeni ngozi. Salu ala Habib Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala.
Kisha alipotoa ngozi akaanza kukata ile nyama sasa, kisu kagonga mpaka mfupa ko. Anasema si Allah anataka. Akaanza kukata nyama yake, kakata nyama yake mpaka Nabii Allah Musa anamwambia tosha, tosha, damu huku zinamwagika. Akafunga, akachukua ile nyama akamwambia mpelekee kipenzi changu, kataka nyama ndo hii, kwa sababu mimi mwenyewe ni wake na hii nyama ni yake, mpelekee. Nabii Allah Musa hakuamini. Ndio faliyastajibu li, huyo anayeomba dua sharti naye akubali yale ambayo anayotaka Allah subhana. Ndio unakaa tu Mungu nipe nipe, wewe mwenyewe kumbe hutaki kumpa Mungu. Mungu maanake nipe nikupe, sijui tumeelewana. Mpe Mungu na yeye akupe, mnusuru akunusuru, au sivyo Qur'ani inavyosema, in tansurullaha yansurkum, mkimnusuru atakunusuruni. Kama mimi nimetoka kwetu huko nimekuja mpaka hapa na mnusuru Allah, na mimi Allah hawezi kunidhalilisha na 100%, si kwenye familia yangu, si kwenye biashara zangu, sio kwenye maisha yangu, hawezi, na yakini, kwa sababu tayari niko namuhudumikia yeye. Vipi namuhudumikia kisha miandhalilishe? Ataniangalia. Na nyinyi mloka hapa mlokusanyika, Allah hawezi kukudhalilishini. Muko mnasikia maneno yake na Qur'ani yake na hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Alipopeleka nyama kama ile, kilichotokea mnajua nini? Akaambia ya Rabbi, nyama mmeleta. Musa akaulizwa na Mola, laka hii nyama yako wewe Musa, mbona umefurahi sana? Akaambia sio yangu. Akaambia yana, akasema ya ule kijana. Akamuuliza, mimi nataka nikuulize swali, mtu kama huyu ninachotaka mimi hufanya, je, anachokitaka yeye vipi? Akasema Rabbi, huyu chochote anachotaka wewe unatakiwa ufanye kama yeye. Akaambia huyu ndo alomwombea dua yule mama apate mtoto. Nikabadilisha makadirio yangu kwa sababu huyu ni kipenzi changu. Man ada li waliyan, atakayemuudhi wali wangu, faqad adhantuhu birharbi, mtu huyo ametangaza vita na mimi. Hatoacha mja yataqarrabu ilayya bin nawafil, akafanya kwangu, na hatoacha mja kufanya maftaraftuhu alaihi, iliyomfaradhishia juu yake, hata ahbabtu, isipokuwa mtu huyo nitampenda. Yani ukifanya faradhi Allah atakupenda, na ukisali sunna anake atakupenda zaidi. Anasema kisha kupenda, kuntu samiahu alladhi yasma'u bi, mimi ndo nitakuwa sikio lake la kusikilizia. Wayadahu alladhi yabtishu bi, na nitakuwa mkono wake wa kukamatia. Warijlahu alladhi yamshi bi, na mkono mguu wake ambao anatembelea. Wala in saalani, sikiliza maneno, wala in saalani, Allah anasema na akiniomba, la utiyannahu, nitampa mtu huyo. Ndo huyu kijana.
Wala in uidhani, na akitaka ulinzi nitamlinda mtu huyo. Kwa hiyo mtu atakayemchokoza walii wa Allah, mtu huyo katafuta vita na Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Fahamuni, mawali wa Allah hawana hofu na dunia na wala hawahuzuniki wakati wanakufa. Alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wahidullah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Alladhina qalu, wale ambao wanaosema Rabbuna Allah, Mola wetu ni Allah. Hawaendi kwa waganga, hawaendi kwa wachawi, hawaendi kwa washirikina, hawaendi kufanya mambo mabaya. Kila kitu chao wamempa Allah subhana. Ndio nawazungumzia hapa. Haendi kwa Kalmanzila, bwana niangalizie hapa, kuna mtu namuona kanisimamia, naomba nipige loki kubwa, nipatie jini kubwa, jini makata, nimtupie huyu. Sio hawa. Alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, kisha katika maisha yao wakawa na msimamo. Yani hata akipata mitihani hasemi huu utakuwa nuksi mkono wa watu, hapana, anasema Allah ndo kaandika hunifiki. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu, wanashukiwa na malaika katika vifo vyao, wanawaambia alla takhafu, usiogope, wewe ni walii, wala tahzanu, usiogope kule unakokwenda, wala tahzanu, na wala usihuzunike ulioyawacha nyuma, watoto wako, mali yako. Wa abshiru biljanna, na wabashirieni pepo, wanabashiriwa pepo, allati kuntum tuadun, ambao walikuwa wakiahidiwa katika dunia. Allah tujalie na sisi tuwe katika watu hawa. Sasa nimezungumza dakika 28, naomba tuingie sasa katika maudhui yetu. Takriban leo ndo siku yangu ya mwisho kuwa katika mji huu. Nategemea kesho kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kufanya safari kuondoka kurudi katika sehemu nyingine. Ndugu zangu, tumezungumzia kuhusu jambo la dua. Sisi sote tumuombeni sana Mola wenyewe. Sijui tumefahamiana? Wewe mwenyewe tumia time ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukua dakika 30, kaa peke yako, ikiwa nyumbani kwako, ikiwa msikitini, kaa muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kutoka msikitini hapa kumaliza kusali, ushamaliza na dua imeomba, sasa kaa peke yako wewe, haja zako sizijui mimi, unazijua wewe mwenyewe, ndivyo sivyo? Vipi mimi nitake kuchukua daraja yako wewe mwenyewe? Mimi nitakuwa ni wasita tu kwako, lakini na wewe mwenyewe jitahidi. Mimi nitakuombea kwa sababu Mtume kasema tuombeane, inajuzu na inafaa. Lakini kama wewe Sheikh Masudi, wewe utajiombea vipi? Kama wewe Sheikh Juma, na wewe utumie muda wako. Wanasema ukiwa unafukuza na mbwa, saa nyingine Yasini ni dawa, lakini na mbio uwe nazo. Sisi tumefahamiana? Maana unaweza ukamwona mbwa anakuja ukasema Yasin, lakini bado anakusogelea hivi.
Sasa ukiona unapiga Yasin bado anasogea, wewe tafuta choro. Ndio hii manake umemwambia shekhe kuombe dua, lakini mbio zenyewe na wewe usimame ujiombee Mungu. Useme ya Rabbi, naomba dua tuloomba ijibiwe. Damani, ndivyo sivyo? Au tumechoka tufunge darsa wa sallallahu, na dakika 15 tu zimebakia. Kwa hiyo ndugu zangu, wazee wangu, nataka tumalize muhadhara wetu huu, lakini sitaki tutoke nje ya mazungumzo ya dua. Tumwangalie mtume gani na yeye aliinua kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe mpaka mitume na yao pia inaomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Hapa kuna swali mwanadamu anaweza kujiuliza. Je, kwani Mwenyezi Mungu hajui haja yangu? Mbona tunaambiwa ya'lamu kha'inatul ayun wa ma tukhfi sudur, kad kafani ilmu rabbi min suali wa ikhtiyari. Kwa nini nimuombe? Kwani yeye mwenyewe hanioni hali yangu? Hili swala laweza likapita katika kichwa cha kila mtu hapa. Yeye Mungu ndo kaniumba. Kama yeye ndo kaniumba, kwa nini hajui shida zangu? Anajua. Kwani pale mwanao au mkeo anapokuomba wewe unakuwa hujui shida zake, kwa anahitaji hiki na hiki. Lakini mume nyumbani anapendwa kuombwa na mkewe, ndivyo sivyo? Ili aonekane mume kweli. Na baba anajua mwanawe anahitajia madaftari, anahitajia hiki, anahitajia fizi, karo, sijui na nini yote, lakini baba hawezi kutoa mpaka mtoto mwenyewe amfuate. Na mtoto akithubutu kwenda kumwambia mamake, mama akija kumwambia baba, anamwambia mpe wewe, sika kuomba, mwambie akupe, mpe wewe. Manake baba anasikia wivu, yeye yuko, kisha mtoto anaenda kumwomba mama. Huu si ustaarabu. Mama analea, baba analisha. Sijui tumefahamiana? Kwa hiyo baba anasikia raha pale ambapo yeye anapotoa. Ndivyo sivyo jamani? Sasa dua, mitume pia ilikuwa inaomba. Anasema min fiqhul anbiya duaul anbiya. Katika fiqh ya min fiqhil Qur'an, fiqh ya Qur'ani ni zile dua za mitume. Rabbana la tuzigh qulubana, rabbana la tuakhidhna, rabbana inna sami'na, rabbana. Hii mitume, rabbi inna adlalna kathiran minan nasi faman tabi'ani. Mitume yenyewe ilikuwa ikiomba dua. Lakini kuna watu hata waombe miaka 100 dua zao hazikubaliwi. Kuna watu hata waombe miaka 100,000, bilioni 1, dua zao hazikubaliwi. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote man akala, atakayekula lukma, tonge moja la haramu, ibada yake siku 40 haikubaliwi. Siku 40 ibada haikubaliwi, na dua akiomba haijibiwi. Lukma wahida ya haramu. Mwanamke akila chakula alichohongwa na mwanaume, ibada yake haikubaliwi na dua yake pia haikubaliwi. Mtume anasema jaa rajulun katika 40 an-Nawawi, ash'atha akhbara, alikuja mtu ash'atha, mchafu sana, nywele zake matimtimu zimechafuka, akhbara, tena kajaa vumbi, yamuddu yadaihi ila samaa, anainua mikono yake mbinguni. Lakini Mtume anasema sifa za huyu mtu, mat'amuhu haramun, chakula chake haswani cha haramu, wa malbasuhu haramun, na kile kivazi alichokuwa amevaa cha haramu, wa ghudhiyah bil haramu, na toka utotoni kwake kakulia katika haramu. Mtume anauliza suala, fahali yustajabu duahu, je, mtu huyu haramu tupu akiomba atakubaliwa dua yake? Mtume anakuulizeni nyinyi, na mimi nataka jibu kutoka kwenu nimfikishie Mtume. Je, itapokewa dua yake huyu? Sasa tuangalie vyakula tunavyokula. Usikimbilie kukaa safu za mbele, kimbilia kutafuta chakula cha halali kabla kukaa safu ya mbele. Yule bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko mbele pale na maswahaba, watoto mbele yake wanacheza, sighar yalabun, watoto wanacheza.
Kukatupwa kitu kwa Mtume, watoto wote wakawa wanamuogopa kumsogelea Mtume, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haiba, na sura yake na nuru, si rahisi tu kuweza. Mtume akisimama mbele yako utatetemeka hivi, jinsi ile utisho wake aliokuwa nao. Na mtu anakuwa haiba pale ambapo anapokuwa na hofu ya Allah subhanahu, anakuwa na utisho. Sijui tumeelewana hapa. Sheikh alizungumza maneno, alisema shekhe wetu amekuja, ni shekhe kijana bado. Nikumbuka maneno, mnakumbuka? Lakini ushahidi wa hayo alosema kweli mimi kijana na nimekaa kwenye kiti, nyote mmetulizana. Si mimi, si mimi, mimi wasifu wangu tayari kashautoa Sheikh, bado kijana. Lakini ile haiba yake Allah kwa rehma yake ndo aloniweka mimi ili nyinyi muweze kutulia hapa. Mimi sina uwezo wa kuzungumza na nyinyi isipokuwa lazima msaada wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena bila karatasi, bila kitabu nazungumza na nyinyi, basi jua ni rehma tu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala niwe na nyinyi katika muda huu. Tunamwomba Allah tuzidishie neema hii. Dhalika fadhlullah, hii ni fadhila ya Allah, yuutihi man yasha, humpa mwenyewe anayemtaka. Faman yasha, yoyote anayetaka, falyu'min, amini haya anayosema, waman yashaa falyakfur, na anayetaka akanushe. Na neema hii Allah amenipa, liyabluwani an ashkur am akfur, ananijaribu mimi nitaishukuru ama nitakufuru. Tumsaleni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Narudi tena, yule mtoto mmoja akatoka akaenda mpaka kwa Bwana Mtume, akachukua kile kitu, kisha akatazama sura ya Mtume uso kwa uso. Mtume akamwambia, hadha waladul haram, huyu mtoto amechanganyika na haramu, kaweza kuniangalia mimi. Ukimwona mtu anaweza kumtukana shekh, ujue huyo ni mwana haramu. Sheikh Rabbani, mcha Mungu, ujue huyo waladul haram, ni mtoto wa mwana haramu huyo. Narudia tena maneno yangu, hata shekhe ukimwona anaweza, hii ni ushahidi. Yoyote mtu aliozaliwa kwenye halali hawezi kuzungumza vitu vibaya katika mdomo wake. Hata mashekhe mnaona wanatukana watu kwenye mitandao, wanawatukana ulama kibar, sijui msimsikilize shekhe fulani, shekhe fulani hana ilmu, shekhe fulani ni mtu wa bid'a, shekhe fulani mushrik. Ujue huyo anaozungumza hayo maneno, huyo ni mwana haramu. Jamani, mnanisikia? Mwana halali hawezi hata siku moja akamtukana mtu mwenziwe, ndivyo sivyo? Wazee walitufundisha hivyo na Mtume Muhammad alitufundisha hivyo. Alisema mtu ukimtukana baba mwenzio, maana yake umemtukana babako. Mtu mwenye baba kweli anaweza kumtukana baba mwenziwe? Maana yake mtu aliyokuwa hana baba ndo ataweza kumtukana. Na mwana haramu nitaeleza, sio hivi mnavyofikiria, tutakuja tu. Haramu ziko za aina nyingi sana. Muungwana hawezi kumvunjia heshima muungwana mwenziwe, kwa sababu anajua na mimi nina mzazi nitatukanwa. Kwa hiyo ukimwona kijana kama mimi anamtukana shekhe wa mwenziwe, ujue huyo ni shekhe, hata katika ilmu hana shekhe, shekhe wake ni shetani, ndio maana anatukana watu, kwa sababu anajua nikimtukana shekhe wa shekhe wangu, shekhe wa mwenzangu, na mimi atatukanwa nani? Kwa hiyo atajizuilia. Na Qur'ani imetuambia wala tasubbu alladhina, wala msiwatukane miungu ya wale ambao wenye miungu yao, na nyinyi mtatukaniwa nani? Hizi aya nakupa, msitukane miungu ya wenzenu na nyinyi mtatukaniwa nani? Miungu yenu. Kwa hiyo hapa inaonyesha yoyote anayevunja kanuni hii, sheria hii, utaratibu huu, kuwa huyu si mtu alokuwa sawa. Ni maneno mazito makali pengine yanaonekana, lakini hii ndo itasaidia mtu kabla hajaanza kutukana na kumchambua mtu ajijue yeye ni mtu wa aina gani, aanze kujichambua yeye kwa ushahidi wa Bwana Mtume. Idha aradta an tadhkura uyuba akhika, ukitaka kutaja aibu za ndugu yako, fadhkuru uyuba nafsika, kaa chini kwanza zitaje aibu zako. Tumsalini Mtume. Sijui mmenielewa. Hapa inamaanisha hufai kumtukana mtu kwenye membar, hufai kumtukana mtu kwenye mtandao, hufai kumtukana mtu kwa njia yoyote. Kama unaweza, unataka kumpa nasaha, usimuadhirishe mbele za watu. Yule shekhe anasikilizwa na watu wengi, anapendwa na watu wengi, ana mke, ana watoto, kisha wewe unaenda kumwambia matusi. Hebu niambie, unamweka mazingira gani?
Sijui jamani mnanifahamu? Hii ni ujumbe na kufikishieni kila mwenye tabia hii, mwambie usifanye, manake wewe unajitukanisha wewe. Sasa Mtume akasema huyu mtoto ni haramu, iko ndo inafanya kazi. Na wewe ukitaka kujua mtu anayetukana watu, ujue ni mwana haramu au anakula haramu. Kwa nini? Anasema ukiamka asubuhi ukitaka kumjua mtu anaokula halali na mtu anaokula haramu, ukiona umeamka asubuhi umekaa na mtu kazi yake kusengenya tu, kazi yake kutaja mashekhe tu, bwana watu wa dini watu wabaya, watu wa dini watu matapeli, watu wa dini ndo wanaobaka watoto. Watu wa dini wamekukosea nini wewe? Kila kitu watu wa dini. Haya, mara kataja kitu kibaya, anatukana anatukana, jua si yeye, ile haramu anaokula ndo inadhihirika pale. Haramu haiwezi kukuacha salama. Sijui tumeelewana? Na ukimwona mtu asubuhi mapema anaamka, akiamka dhikrullah, akitaka kumtaja mtu vibaya anakuambia usinitajie mabaya ya watu. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, unakula nyama maiti, anakukataza. Ujue sio yeye, ile halali ndo inamkataza asisengenye watu. Sijui kidogo mmenielewa. Uko mtaani mkirudi, ukimwona mtu kazi yake kusengenya watu, kutaja mabaya watu, yule mnamjua yule, yule kadha wa kadha, msipate tabu, mjue huyu anakula haramu au yeye mwana haramu. Na ukiona unakaa na mtu ukitaka kumtaja mtu baya, nikwambia la la la, usijali, ndio mambo ya kawaida. Sijui tumeelewana. Ukitaka kuzungumza baya la mtu nikwambia kashakufa. Umemsikia Mtume anasema udhkuru mahasina mautakum, tajeni mazuri ya maiti zenu. Ujue mtu huyu ni mwana halali na anakula chakula cha halali, ndio inaofanya kazi. Sijui tumefahamiana. Kumbe Mtume anasema maneno yale, huyu mtoto ni mwana haramu. Baba yake yule mtoto alikuwa katika ile majlis, yuko katika kile kikao. Muungwana hawezi kutukana mtu abadan. Sheikh Abdallah Saleh Farsi zamani alikuwa ni kadhi wa Zanzibar, Unguja huko. Baada ya kutokea matatizo kufukuzwa, akaenda Kenya, akawa kadhi mkuu wa Kenya nzima. Aliwahi kutokea mtu akamtukana Sheikh Abdallah Saleh Farsi. Sheikh Abdallah katukana matusi makubwa. Yule bwana akakaa chini akamwambia, nirudishie basi hayo matusi. Anamwambia Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah akacheka, kisha akamwambia, mimi kwetu sikufundishwa matusi. Manake yoyote unayemwona anatukana, hata wewe na shekhe ana ndevu nyingi, ukimwona anatukana watu ujue kwao ndo kalelewa, babake na mamake ndo alikuwa anamfundisha hayo. Lakini ukimwona mtu amekaa kimya hajibu, manake kwao kafundishwa ustaarabu. Hata mtu akikutukana, ndo hadithi za Mtume tumeambiwa, mtu akikutukana akikupigia mwambie nini? Inni saimun, mimi nimefunga. Au sivyo jamani? Sijaokota hizi hadithi na kupeni wazi. Anaotaka kuleta challenge aseme hazipo. Mtume akasema usijibu, sema inni saimun, sema mimi nimefunga. Ndio Sheikh Juma. Hiyo ni hadithi, unaweza kusema hadithi matni yake ina tabu, sio sahihi, lakini sikiliza Qur'ani basi ambayo la raiba fi, haina shaka. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wale wanaotukana kwenye mitandao, kutukana ulama, kutukana watu wa dini, Allah amewaita jahiluna, majahili, wajinga. Sasa wa idha khatabahumul jahiluna, pale mnapohutubiwa na watu wajinga, qalu salama, nyinyi msijibu, semeni ahsante, endeleeni kusema. Hiyo ndo tabia aliyotufundisha Mtume Muhammad. Mu'min hatakiwi kunini? Kutukana. Mu'min hatakiwi kumtoa mtu kasoro kwenye mitandao. Au jamani, sivyo nasema? Leo angalia Uislamu tulivyofika. Mashekhe wote wanaogopa kufanya kazi ya dini kwa sababu wanaogopa watu fulani. Akizungumza pale pale kuna kitu kinaitwa radi siku hizi, unaradiwa pale pale. Wanaogopa. Sasa hawa watu wanaoleta radi hawa tuwajue ndo watu wa design hii. Hawana adabu, hawana heshima, vyakula vyao pengine ni haramu tupu. Kwa hiyo ndo inafanya kazi kuvunja umma wa Kiislamu. Mtume akasema huyu mtoto ni wa haramu. Yule baba akatoka taratibu akaenda nyumbani. Indama wasala ila baitihi, alipofika nyumbani, wajada, akamkuta zaujataha, mke wake, yusalli, anasali.
Kaingia ndani ya nyumba, anamkuta mke wake fi qahri baitihi, katika nyumba ndani mule, yusalli qaimata, yusalli, amesimama na sali mama. Akamsubiri, lamma intaha salataha, alipomaliza swala yake, jalasat yadhkurullah, akakaa kidogo akawa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati anamtaja Allah jalla wa ala, akamaliza, akamgeukia mumewe, akamwambia mabaluk, mume wangu una nini wewe? Akamwambia leo utaniambia huyu mtoto ni wa nani? Tumsaleni Mtume Muhammad. Mtoto ni wa nani? Akamwambia mtoto ni wako. Akamwambia pia. Mwanamke akasema wallahi wa billahi wa tallahi, sija kuendea kinyume na wala sijawahi kufikiria. Leo kumefanyiwa DNA. Watoto wengi tunaoishi nao sio watoto wetu, yani ni damu za watu wengine, lakini sisi tumebambikiwa, tumeambiwa watoto wetu. Siri ya mtoto anajua nani? Mbona wamefanana babake? Wamefanana. Kufanana haimaanishi kuwa ni mwanao. Unaweza ukawa mwanao lakini msifanane naye. Zaid ibn al-Harith babake alikuwa Zaidi mweupe, Osama alikuwa mweusi, lakini weusi na mweupe. Siku hiyo amelala amejifunika, miguu yao iko nje. Akapita yule anajua kutabiri akasema huyu ni mtu na mwanawe. Kaulizwa nini? Anasema miguu tu, lakini moja mweusi moja mweupe. Kwa hiyo kufanana si hoja kuwa ni mwanao. Sijui tumefahamiana? Na haya ndo matatizo makubwa tulokuwa tunayo. Na mwanamke akipenyeza mtoto sio wake, manake yule mtoto ni ajnabii ndani ya nyumba anaishi, anarithi haki sio yao mtu, anapata madhambi. Kisha wale sio ndugu zake. Sijui tumefahamiana eh? Sasa bwana akamwambia niapie wewe. Mwanamke akaapa Allah bila, akasema wewe mwanamke ni mrongo. Alosema maneno haya huyu mtoto wetu ni haramu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndo alosema huyu mtoto haramu. Mwanamke akamwambia kama kasema yeye, tumuelekee Mtume Muhammad, twende. Yesu anapokea wahai. Alipofika kwa yule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anamwambia ya Rasulullah, yule mtoto uliosema kadha wa kadha ni mtoto wetu mimi na huyu mwanamke, lakini umesema mwana haramu. Mtume akamgeukia yule mama akamwambia, umewahi kutoka nje ya ndoa? Akaambia la ya Rasulullah, sijawahi kutoka nje ya ndoa. Mtume akamwambia apia, akaapa. Mtume kidogo akaangalia, wahi umeshuka. Akaambiwa yule sahaba, wewe anta sabab, wewe ndo umemsababisha huyu mtoto kuwa mwana haramu, sio mamake. Jamani, baba anasababisha mtoto kuwa mwana haramu na wako ndani ya ndoa. Mtume akamwambia naam. Anamwambia unakumbuka siku fulani umepita fi mazraa fulani, katika shamba la fulani, kukawa tende nyingi zimeanguka, ukainama ukaziokota zile tende ukaweka kwenye fuko, ukala ukapata nguvu, kisha baadaye ukaenda kufanya lile jambo la kijitu kizima. Unakumbuka? Anasema ya Rasulullah, nakumbuka miaka mitatu nyuma iliyopita, minne. Anaambia sasa ile tende ulikula ni haramu. Mwenyewe alikuwa anataraji tende zile akauzie watu apate hela apeleke familia. Umeenda kuchukua wewe umekula haramu, umekula ndio ikatengeneza liquid white, tone la manii, ndio ikampata huyu mtoto akazaliwa. Kwa hiyo mtoto ametengenezekewa na chakula cha haramu, kwa hiyo mtoto mwenyewe akawa haramu. Mmejua kwa nini sasa watoto hawasikii zama zetu tunazoishi? Nini ya Rasulullah, nitamtoharisha? Akamwambia nenda kwa mwenyewe, mwambie idadi ya tende ulizokula, akupigie hisabu, umpe hela. Ukishampa akikurudishia hela, akizikubali, mtoto wako tayari atakuwa ametoharika. Yule bwana akafanya alivyoelekezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufanya maelekezo aliyoelekezwa na Mtume, kukawa hakuna mtoto bora na anaosoma Qur'ani na mwenye mapenzi kama mtoto wake yule bwana. Sasa mmeona watoto tunavyosababisha matatizo. Sisi wenyewe ndio tunawasababisha watoto wetu wanaingia katika matatizo. Kwa hiyo dua inaweza ikakataliwa. Lukma, tonge moja ya haram, ibada yako siku 40 haikubaliwi. 40 days haikubaliwi.
Na dua ukiomba hazitakabaliwi 40 days ukila haramu siku moja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kuna nyakati za kujibiwa dua. Nyakati za kujibiwa dua, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema inda nuzuli al-matar, wakati wa kushuka kwa mvua. Pale mvua inaposhuka, weka kitako dakika 5, sema ya Rabbi Allahumma ja'alna min at-tawwabina waj'alna min al-mutatahhirina waj'alna min ibadika as-salihin. Omba dua Mwenyezi Mungu akufanye mwema. Pale pale dua yako, laisa bainaka wa baina Allahi hijab, haina kizuizi baina yako wewe. Na wakati wa nini? Inda al-iftari, wakati mwanadamu anapofuturu, Mtume anasema dua ile inajibiwa pale kabla hujafuturu. Leo watu watakimbilia sambusa, juisi, katlesi, badia, baga, wanapelekana hula. Wewe utakula mpaka lini? Muda ule usile wewe, kaa dakika 2 kabla ya kufuturu, omba dua, inajibiwa inda al-iftar. Na huu ndo wakati, fursa ndo hizi. Ukikaa wakati ule ukiomba dua, dua yako inajibiwa pale pale. Wa inda al-adhan, na wakati wa adhana pale ishasemwa, ikishamaliza adhana ushamsalia Mtume, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, ushasema pale, kisha useme raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Mtume anasema halat shafaati yawm alqiyama, kwanza huyo atapata shafaa yangu siku ya Kiyama. Kisha ukamsalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ukimsalia Mtume, ukiomba dua, dua pale inajibiwa. Tumsalieni Mtume. Na wakati baina al-adhana wal iqam, wakati wa adhana na kukimu pale, mfano imeadhiniwa adhana saa 10 kamili, basi mpaka kufika 10:30 pale kuna malaika wanasubiri maombi waitikie. Je, shehe, tunaomba? Tunasimama tu katika milango ya matajiri kutoka asubuhi mpaka jioni. Na tajiri kama hajakupa utaleta vita, utasema zamani alikuwa akinipa, siku hizi hanipi. Si yeye anayekupa, alikuwa anapewa amri na Allah akupe. Wewe umepunguza ibada kwa Allah na Allah akakata kwake. Lakini ukirudisha taa, yule tajiri atakupa zaidi ya kuliko vile ulivyokuwa unataka, kwa sababu una ittisal baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe sema tu ya muqallibal qulub, ewe mwenye kugeuza nyoyo, ya Rabbi mlainishe moyo wake, utaona Allah atalainisha, lainishi. Na wakati mwingine wa kujibiwa dua inda suhur, pale wakati wa kula daku, wa bil ashari hum yastaghfirun kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, muda mchache sana walikuwa wanalala usiku mzima wanainuka, bali pale karibu na kuingia usiku alfajiri, pale ukiinuka rehma za Allah zinashuka. Anasema hal min sailin, je yuko muombaji nimuitikie dua yake? Je yuko mwenye madhambi nimsamehe madhambi yake? Wakati ule dua, milango ya mbingu iko wazi, dua inakwenda direct pale. Nimalize dakika zangu 5. Na wakati ambapo mwanadamu anasafiri, lakini sharti safari iwe halali. Unaposema safari, usisafiri kwenda kumtafuta Mwajuma au Hodhan, sijui tumeelewana? Usafiri kwa ajili ya dini. Maana mtu ambaye anaosafiri kwa ajili ya maasi hata kupunguza swala hafai, haramu. Wewe kama umeenda kwa ajili ya maasi usipunguze swala, nenda usali vile vile. Sijui jamani tumefahamiana fiqhi. Ukiwa umesafiri kwa ajili ya mambo machafu mabaya, hufai wewe hata kasri kupunguza swala hufai humo. Safari ile kusudiwa hawa iwe safari ya halali, ya biashara, ya nini, ya kutembelea na nini, hii ndio utapunguza swala. Sijui tumefahamiana. Kwa hiyo wakati ule unasafiri, uko katika gari, omba dua, dua ya msafiri hairudi. Kisha wa da'watul madhlum, na dua ya mwenye kudhulumiwa. Mfano limetokea tatizo ukahisi kweli nimedhulumiwa, pale pale ukiinua mikono yako dua yako inajibiwa. Ndugu zangu, wazee wangu, nimetumia dakika 54 na sekunde 19 muda huu, na mada nilikuwa nataka kuzungumza bado sijaingia, kwa sababu kuna watu wasema jamaa huyu, wacha tufunge mlango, tusimamishe fimbo, tumtandike. Lakini tuko msikitini, thawabu ngapi mmepata nyinyi mmekaa msikitini?
Mnaonaje mkanipa na saa moja nikamaliza? Sheikh Masudi vibaya. Nasemaje huko? 1 hour naomba. Mwenyeji wangu mwenyewe kachoka. Watu watalia. Anasema Sheikh Masudi, nikiongeza hiyo lisali moja itakuwa watu wanaweza kulia msikitini hapa. Sheikh alikuwa akitoa mawaidha sana. Alipokuwa akitoa mawaidha, Sheikh alikuwa na ndevu sunna mwenyewe kaweka. Sasa akatoa mawaidha makali. Sasa kulikuwa mtu pembeni alikuwa analia sana. Alipomaliza akamwambia Sheikh, mashallah, mawaidha yangu umeelewa sana kuliko watu wote. Akamwambia Sheikh, mimi sijaelewa mawaidha yako. Si umeona siku nne tu bado Idi. Anasema mimi nilikuwa na beberu langu, sasa nimeibiwa ndevu zake kama zako. Sasa ukitoa mawaidha kenda juu la chini, akumbuka akisema mbee. Sasa ndo nalia sasa, ningejua. Ndio kila naona biashara isiendelee. Sasa na mimi madamu mwenyeji ameniambia hivyo, hii ilikuwa ni utani kidogo, hatuwezi kutumia masaa mawili, mnaweza mkafa hapa kisha mwakani msinikaribishe tena. Kasema ndio yule. Kwa hiyo ndugu zangu, tumesikia umuhimu wa dua. Hii mada iliyobakia inshallah tutaenda kumgusa Nabii Allah Daud katika msikiti wa Nyahanga kwa Al-Habib Sheikh Jumaa hapa msikiti wake, tutaenda kuifungia mada hii asri, na tunategemea ndio darsa yetu tutakuwa tumefunga katika mji huu. Kesho tukijaliwa mapema tutaanza rihla yetu ya kuelekea nchi nyingine inshallah. Wazee wangu na vijana wenzangu, nimeona nimezungumza dakika 56 na sekunde 37, lakini mmekuwa na utulivu. Nashukuru sana. Namshukuru Sheikh wetu pia, kipenzi chetu, mara zote yeye basi anasema msikiti wetu msikose, anafanya bidii mpaka tunaweza kufika. Nakupendeni sana watu wa nchi hii na mji huu nyote ndugu zangu, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kikao tulichokaa hapa, tukisimama aseme qumu maghfira.